Karibu mtazamaji, mimi naitwa Ahmed Juma Bhalo, ukipenda niite AJB, mwenzangu wa lugha ishara ni Susan Thuku. Rais William Ruto ametoa wito kwa taasisi za mafunzo ya kiusalama kuzindua mafunzo yanayoweza kukabili changamoto za kiusalama zikiwemo zile za ujangili. Kiongozi wa taifa alisema hayo katika chuo cha mafunzo ya kijeshi huko Karen hapa Nairobi wakati wa hafla ya kufuzu kwa maafisa 70 wa usalama. Aliwapongeza wanajeshi wa KDF kwa kujitolea kazini kuwalinda raia, taifa la Kenya na kushiriki kwenye harakati za kudumisha amani katika kanda hii.
Chuo cha Kitaifa cha Mafunzo ya Kijeshi leo kimeandaa hafla yake ya 25 ya kufuzu iliyohudhuriwa na Rais William Ruto, akisisitiza haja ya kuchunguzwa upya kwa mafunzo yanayotolewa katika chuo hicho kukabiliana na changamoto zilizoko za kiusalama. Kiongozi wa taifa aliongeza kuwa mafunzo maalum pia yatawapa maafisa wa usalama ujuzi wa kutambua na kutoa suluhu kwa changamoto za kiusalama nchini.
These distinguished NDC alumni continue to influence and promote the development of organizations and policy necessary to enhance national capacity and to determine realistic and practical ways and means of achieving national objectives through synergies and collaborations across government and public sector in the wider context of national security and national interest.
Rais Ruto alikariri mpango wa serikali wa kuimarisha mafunzo katika juhudi za kukabiliana na matatizo ya kiusalama yanayokumba taifa hili.
Numerous alumni have risen to become principal secretaries and heads of such disciplined services such as the National Police Service, the Kenya Prison Service, Kenya Wildlife Service in Kenya, as well as other organizations in Eastern Africa and the broader region at large.
Kiongozi wa taifa alisema chuo hicho cha mafunzo ya kijeshi kitapokea vifaa vya kutoa mafunzo kwa maafisa zaidi wa ngazi za juu nchini, huku akitoa wito kwa wizara, idara za umma pamoja na mashirika ya umma kushirikiana kwa karibu na chuo hicho.
I also wish to urge the Ministry of Defense to prioritize the expansion of the college's facilities to meet the growing demand.
Zainab Said, Darubini.